Baada ya ndoa kufungwa, Chonge na Jenin wakaanza kuishi rasmi maisha ya ndoa kama mke na mume. Maisha yalikuwa matamu, kwani Jenin alionyesha upendo mkubwa kwa Chonge na wazazi wake. Nyumba ikawa na furaha, lakini mara nyingi wazazi wa Chonge hawakuchoka kumwita na kuongea naye kwa kusema. Sasa tutaendelea na sehemu ya tatu.
Chonge, tunafahamu wewe na mkeo mnapendana sana.
Yes.
Na tunafahamu kama umepata furaha ya moyo wako.
Ni sawa kabisa. Lakini mwanangu Chonge, kuwa makini sana na huyo mwanamke wako. Kuna kitu hakiko sawa katika macho yake.
Kuna kitu anakificha, alisema baba yake Chonge, na Chonge akadakia na kusema,
Baba, tayari mlishaanza tena maneno yenu. Haya mambo si tulishaongea hapa mara nyingi jamani.
alisema Chonge akionekana kuchukizwa na maneno ya baba yake. Lakini mama yake alidakia na kusema,
Mwanangu Chonge, macho ya watu wazima hayadanganyi. Amini usiamini, kuna jambo kubwa katika macho ya mkeo. Unaweza kudhani sisi hatumpendi mkeo, lakini ukweli ni kuwa kuna kitu tunakiona machoni kwake.
ndiyo maana tunakwambia uwe makini, alisema mama yake, na baba yake akadakia tena na kusema, kama anavyosema mama yako, hatumaanishi umwache mkeo, la hasha, tunataka tu uongeze umakini katika kuishi naye, alimalizia baba yake, na Chonge akawatazama kisha akasema, sawa, nimewaelewa, nitakuwa makini, alisema Chonge akinyanyuka na kuingia chumbani kwake. Alikubaliana nao tu ili kumaliza maongezi, lakini moyoni aliona kama wazazi wake hawampendi Jenin, na yeye hakuwa tayari kumwacha hata itokee nini, kwani alimpenda sana Jenin. Maisha yaliendelea na mambo ya Chonge yakazidi kuwa mazuri zaidi. Ni kama ujio wa Jenin ulikuwa na baraka. Muda ukapita, yaani baada ya mwaka mmoja kukatika toka wafunge ndoa, wazazi wa Chonge walimuita Jenin kwa furaha tu na kumuuliza, Jenin, mwaka na kidogo sasa unaishi na mumeo kwa upendo, lakini mbona hatuoni hata kajukuu kakichungulia? Tatizo ni nini mama? Aliuliza baba yake Chonge, na Jenin akatabasamu tu na kusema, baba, hili sio swala ambalo sisi wenyewe tunaweza kulipanga, bali Mungu mwenyewe. Mungu akishapanga wajukuu wenu watakuja tu, tena watakuja wengi, wala hata msijali, alijibu Jenin kwa tabasamu. Baba yake Chonge naye akatabasamu pia na kusema, ni kweli binti yangu, Mungu ndo mpangaji, lakini inabidi mzidishe maombi, maana sisi tulishakuwa wazee, na unajua furaha yetu kwa watoto wetu ni kuona mnapata watoto na sisi tucheze na wajukuu wetu, alisema baba yake Chonge, na Jenina akajibu, sawa baba, nimekuelewa, tutazidisha maombi. Walicheka wote, kisha Jenina akaondoka pale sebuleni kurudi kwenye shughuli zake, na wala hakumwambia mumewe kama wazazi wake wanaulizia wajukuu. Alikaa nalo moyoni kwake mwenyewe. Maisha yalizidi kuwa mazuri zaidi. Chonge akaona sio busara kila siku wazazi wake wadandie magari yao yeye na mkewe pale wanapotaka kwenda kwenye shughuli zao. Akaamua kuwanunulia wazazi wake gari lao ili iwe rahisi kwao kwenda kwenye mambo yao. Kitu ambacho Chonge hakukijua ni kuwa hakuwanunulia gari tu, bali aliwanunulia na kifo chao, kwani miezi michache baada ya kuwanunulia gari, wazazi wake walipata ajali mbaya na kufariki papo hapo. Walikuwa wanatokea mjini huku mvua ikinyesha. Walipokaribia mto Ntahangwa wavuke daraja kuja roundabout, gari lilimshinda baba yake Chonge. Lilianza kuyumba likienda huko na kule. Kila alipojaribu kuliweka sawa, usukani ulizunguka tu bila kushirikiana na matairi. Inavyoonyesha usukani haukuwa na ushirikiano na matairi tena. Hivyo gari likajipeleka pembeni kwa kasi, likagonga kingo za daraja kwa nguvu na kupitiliza mpaka ndani ya mto Ntahangwa. Bahati mbaya pia mto ulikuwa umejaa kutokana na mvua zilizokuwa zikinyesha. Hivyo ikawa vigumu kwao kujiokoa na ndiyo ikawa mwisho wao. Chonge alilia sana kuwapoteza wazazi wake, kwani aliumia mno. Mke wake alijitahidi kumtuliza lakini haikuwa rahisi. Hata hivyo hakuwa na cha kufanya kwani ilishatokea. Chonge akawazika wazazi wake. Baada ya mazishi ya wazazi wake, Chonge alijaribu kufanya uchunguzi wa chanzo cha ajali ya wazazi wake. Ikabainika kuna chuma kilikatika ndio kikasababisha ajali. Yaani chuma kinachofanya matairi yakate kona au kunyoosha pale unapozungusha usukani. Na sio kilikatika, ila kilikatwa kabisa na msumeno wa vyuma, kwamba kuna mtu alikikata kwa makusudi ili ajali hiyo itokee. Yaani ikabainika kuwa ajali ilipangwa. Lakini pamoja na uchunguzi kufanyika kujua nani alikikata chuma hicho, bado mhusika hakupatikana wala kujulikana. Polisi walisema wataendelea kufanya uchunguzi, lakini baadaye ikawa kimya. Yaani mtu aliyehusika na ukataji wa chuma hicho kwenye gari la wazazi wa Chonge na kusababisha kifo chao hakujulikana kabisa. Chonge aliumia sana na akajiapiza lazima amtafute mtu aliyejihusisha na kifo cha wazazi wake kwa hali na mali, lazima amjue na kumwajibisha.
Lakini kitu ambacho Chonge hakukijua ni kuwa kifo cha wazazi wake ndio ilikuwa chanzo cha anguko lake pia. Baada ya kifo cha wazazi wake maisha yalibadilika. Ile furaha iliyokuwa ndani ya nyumba ikapungua, kwani kuna mambo yalianza kujitokeza ambayo hayakuwepo kipindi wazazi wake bado wako hai. Chonge alitegemea mkewe atakuwa faraja kwake katika kipindi hicho cha majonzi, lakini mambo hayakuwa kama alivyotarajia. Jenin alianzisha tabia ya kutoka na kurudi usiku mwingi. Akiulizwa majibu yake hayaeleweki. Kuna wakati Chonge akitoka tu na kwenda kazini, wanakuja vijana watatu na kushinda pale nyumbani kwa Chonge wakiwa na Jenin. Inapofika muda ambao Chonge anakaribia kutoka kazini, vijana wale wanaondoka na Jenin na baadaye anarudi usiku mwingi. Chonge akirudi nyumbani anakuta mkewe hayupo. Akipiga simu mara nyingi inakuwa haipatikani, na wakati mwingine ikipatikana anaambiwa niko njiani nakuja, lakini mpaka afike kuanzia muda aliopigiwa simu yanapita zaidi ya masaa 3. Inamlazimu Chonge aingie jikoni na kujipikia chakula mwenyewe. Na usiku huo akijaribu kuomba haki yake ya ndoa anajibiwa nimechoka. Chonge akiuliza umechoshwa na nini? Anajibiwa nimechoka tu, elewa hivyo. Chonge alizidi kuvurugwa, kwani hakujua ni kitu gani kilimbadilisha mkewe. Siku moja Jumapili ambapo Chonge hakwenda kazini, waliamka asubuhi, lakini ajabu walipoamka tu Jenin aliingia bafuni kuoga, akaanza kujiandaa kwa ajili ya kutoka. Chonge alimtazama na kumhoji, mke wangu, leo ni Jumapili, mbona unajiandaa mapema? Unataka kwenda kanisani au? Alihoji Chonge na Jenin akadakia na kusema, na kwenda kwenye mihangaiko yangu. Chonge alimtazama kisha akamuuliza tena, kwani umeniomba nini nikakunyima mke wangu mpaka umebadilika hivyo? Ni nini kimetokea? Alihoji Chonge na Jenin bila kusita akajibu, nimeamua nijishughulishe, kwani sitaki kubweteka. Alisema Jenin na Chonge akadakia na kusema, Jenin, mbona umekuwa hivyo mke wangu? Alihoji tena Chonge na Jenin akadakia kwa hasira, bwana we, nimekuwaje au nimebadilika nini? Kwa hiyo wewe ulinioa niwe nashinda ndani tu kama meza ya chakula isiyotoka nasubiria tu itengewe masahani ya chakula? Alihoji Jenin kwa hasira, kisha bila kusubiria jibu akaendelea, mimi sio mwanamke wa hivyo. Wewe si ulinikuta najihangaikia? Basi usiseme nimebadilika. Nadhani sasa wewe ndio hunijui. Alimalizia Jenin kwa hasira na Chonge akabakia kukodoa macho asijue cha kujibu. Ni kweli kabisa, Chonge hakuwahi kumjua vizuri Jenin. Chonge alimwoa Jenin wakawa mke na mume. Lakini ukweli ni kuwa Chonge hakumjua vizuri Jenin na wala hakutaka kumchunguza kwanza amjue. Alimuoa tu kwa vile alipendezwa naye na alimpenda zaidi kwa mvuto tu na si tabia zake. Kitu ambacho Chonge hakukijua ni kuwa hata kukutana kwao yeye na Jenin haikuwa kwa bahati mbaya hata kidogo, bali yote ilikuwa ni mipango ya Jenin mwenyewe. Mara ya kwanza Jenin alimuona Chonge katika ofisi za shirika la ndege la Air Burundi. Jenin alikwenda pale kwa mambo yake binafsi, na alipomwona Chonge aligundua ni mtu mwenye muonekano wa mafanikio, na kama hajafanikiwa kwa sasa anaweza kufanikiwa baadaye. Akagundua akiwa karibu naye anaweza kufanikisha mambo yake. Akaanza kumchunguza kwa makini. Kwa wiki nzima Jenin alikuwa anamfuatilia Chonge bila Chonge mwenyewe kujua kuwa alikuwa anafuatiliwa. Na baada ya kumfuatilia kwa muda akagundua kile alichokuwa anakifikiria hakikuwa uongo. Chonge alimiliki jumba kubwa la kifahari na bado alionekana ni mwenye ndoto ya kufanikiwa zaidi. Jenin akapanga sasa kuwa karibu na Chonge. Jumamosi ile Chonge aliyokutana na Jenin, Jenin alikuwa akimfuatilia Chonge toka alivyotoka ofisini. Gari la Chonge lilikuwa mbele na la Jenin likawa nyuma yake, japo alikuwa akimfuatilia kwa mbali kidogo. Chonge alipokata kona kushoto barabara ya kuingia kwenye ngoro ya Mgambwe, Jenin alikuwa ndo anavuka daraja la mto Nyabagere. Chonge alipopaki gari pale mbele ya jengo la ngoro ya Mgambwe, Jenin naye ndo alikuwa anakata kona kuingia pale. Chonge alipoingia sokoni, Jenin naye alipaki gari pale kwenye ngoro ya Mgambwe. Kisha akachukua simu yake na kumpigia mtu akisema, uko wapi? Fanya haraka niletee hilo betri. Aliongea Jenin, na mara baada ya dakika 2 gari jingine lilipaki jirani na gari la Jenin. Akashuka kijana mtanashati aliyevalia vizuri, akafungua boneti ya gari lake, akatoa betri ya gari, akalisogelea gari la Jenin, akafungua boneti na kuanza kuhangaika kutoa betri ya gari ya Jenin, kisha akapachika betri alilokuja nalo yeye. Baada ya hapo aliingia ndani ya gari lake tena, akaliwasha na kutokomea, akimwacha Jenin bado yuko ndani ya gari lake. Chonge alivyorudi kutoka sokoni akamwona mrembo wa maana, lakini mrembo alikuwa anahangaika kuliwasha gari lake. Kabla ya Chonge kuamua kumsaidia, kwanza alivutiwa naye. Moyoni akajisemea, huyu dada ni mrembo sana, yaani ni chuma cha nguvu, lazima nijaribu bahati yangu, alijisemea, kisha akaenda kumsaidia. Kile alichokifanya Chonge hakujua kuwa alikuwa anaingia katika mitego aliyoitega Jenin, na wala tabasamu la Jenin halikuwa la kufurahia msaada, bali alikuwa akifurahia kumnasa ndege wake. Na kweli wakaingia kwenye mahusiano. Jenin akajirahisisha sana kwa Chonge, na Chonge akaona hapa nimepata mwanamke.
Akaamua kuoa kabisa bila kujua alikuwa anaingia kwenye mitego ya Jenin. Ndoa ikafungwa serikalini. Ikafanyika sherehe ndogo iliyohudhuriwa na watu wachache. Katika watu hao wachache walikuwa ni rafiki wanne wa Jenin, wanaume watatu na msichana mmoja, na wengine walikuwa ni rafiki wa Chonge na wazazi wake. Hao rafiki wa Jenin walifurahia sana kuolewa kwa Jenin, lakini kiundani haikuwa furaha ya kuolewa kwa Jenin, bali walifurahia kazi yao ilikuwa imeanza vizuri. Vijana wale hawakuwa rafiki wa Jenin tu, bali walikuwa ni vijana wake wa kazi, na pale kwenye sherehe ya harusi ilikuwa ni sehemu ya kazi yao, yani walikuwa kazini. Ukweli ni kuwa Jenin hakuwa ameolewa. Jenin alikuwa amefanikisha hatua ya kwanza ya mpango wake. Siku ya kwanza Jenin alipoingia nyumbani kwa Chonge na kuwaona wazazi wa Chonge, aligundua kuwa wazazi hao watakuwa kikwazo cha mipango yake. Akapanga kuwaondoa njiani. Lakini siku zote Jenin anapokuwa katika kazi zake huwa hataki kuwa na haraka, anakwenda taratibu ili asistukiwe na adui yake. Unaambiwa ukitaka kula na kipofu usimshike mkono. Baada ya kuolewa alijifanya mkarimu sana, akawapenda wakwe zake na kuonyesha mapenzi ya dhati kwa Chonge. Siku ambayo wazazi wa Chonge walimuita na kumshauri Chonge awe makini na mke wake, Jenin alisikia yote, kwani alikuwa amejibanza sehemu akiwasikiliza. Na ni siku hiyo ambayo aliamua sasa kuingia kazini na kuanza kutekeleza hatua ya pili ya kazi yake. Ni hatua gani ambayo Jenin aliitekeleza? Basi usikose kufuatilia mwendelezo wa kisa hiki cha Mchimba Makaburi ili uweze kujua nini kinaendelea. Kumbuka kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kila episodi inayoweka kufikia moja kwa moja kwenye simu yako kama notification. Lakini pia kumbuka kuniambia unanifuatilia kutoka nchi gani na mkoa gani. Hii inanipa motisha ya mimi kuendelea kukuletea vitu zaidi. Kumbuka hiki ni kisa cha Mchimba Makaburi na mimi ni Director Mo. Tukutane katika sehemu ifuatayo. Chao.